University tuone matokeo ya tafiti zao, na hawezi kufanya utafiti siku hiyo hiyo ndani ya mwaka huo huo wakapata solution. Na wakati mwingine utafanya utafiti, utatumia nguvu nyingi na matokeo yake usiyaone, lakini wakati unachapisha kuna wengine watakuja kuanzia pale ulipofanya na utasonga mbele. Kwa hiyo standard of living huku iko chini kwa kuangalia tu, kwa kuangalia makazi ya watu, kwa kuangalia nyumba wanazoishi. Lakini ardhi ile kuwa kavu vile na pengine aina ya mvua zinazonyesha kule ni changamoto ambayo nimemsikia mkisemeni kwamba changamoto yoyote ni fursa. Fursa ya utafiti kwenda kuangalia hapa tunaweza tukafanya nini, hawa kama ni kilimo wakafanya kilimo ambacho kina tija.
Taifa lina uhaba mkubwa sana wa walimu wa sayansi na hisabati. Chini ya mradi wa HEET unaotekelezwa chini ya wizara yako Mheshimiwa, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimeanza ujenzi wa maabara 7 za sayansi zitakazojengwa katika mikoa ya Arusha, Kibaha, Kigoma, Dodoma, Mwanza, Mtwara na Njombe. Mheshimiwa, bado tunafuatilia na jiji na leo nimepata feedback ili waweze kutoa elimu eneo la kutosha kujenga makao makuu ya chuo chetu hapa Dodoma, ambapo pia tutajenga ile maabara ya sayansi kufuatia maagizo ya makamu wa rais alipotutembelea Disemba 14 mwaka jana. Ni matumaini yetu kuwa wizara itaendelea kutusaidia ili kwanza kiwanja kile kipatikane haraka, na pia wizara itatukumbuka kipindi cha bajeti ili tutengee pesa za kujenga makao makuu ya chuo. Tunahitaji kiasi cha bilioni 20 ndani ya miaka 3 hadi 4 kukamilisha ujenzi huo.
Kazi kubwa. Sisi ndio baraza la kwanza ambao tunaingia huku mageuzi yanatakiwa yaanze au yaendelee, kwa tuna kazi kubwa. Mheshimiwa Waziri, sitakuwa nimetenda haki katika salamu hizi fupi kama sitatoa pongezi za dhati kwa uongozi wa chuo kwa kazi nzuri wanayofanya chini ya uongozi wa Profesa ELIFAS BISANDA, makamu mkuu wa chuo, na timu yake. Nipende kuhakikishia management ya chuo ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwenye baraza la chuo ili kwa pamoja na kwa kuzingatia majukumu yetu tuweze kuendeleza chuo chetu kuelekea kwenye dira na malengo yake, huku tukikabili changamoto mbalimbali kila zinapojitokeza. Niwahakikishie kwamba hatutaingia jikoni, tutazingatia kanuni ya hands off eyes.